Cheo kazini. Pengine habari njema kwako ni kuona meseji ya ujumbe ya kwamba imethibitishwa umepokea kiasi fulani. Lakini pengine habari njema kwako ni kupokea taarifa nzuri kutoka kwa mwajiri wako, kutoka kwa rafiki yako ya kwamba umepata kitu kizuri. Hizo ni habari njema. Lakini mahali hapa zinahubiriwa habari njema za ufalme wa Mungu. Ndizo habari ambazo zimeletwa mahali hapa, habari njema za ufalme wa Mungu. Na habari njema hizo za ufalme wa Mungu ni nini? Habari njema hizi ni habari za kurejeshwa tena kwa ufalme, za kurejeshwa tena kwa mamlaka ambayo iliondoka ndani ya mwanadamu kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo tumeleta habari njema za kurudia tena, za kurejea tena kwa ule ufalme ambao Mungu alitupa, kwa ule utawala ambao Mungu alitupa na shetani akauondoa kwetu. Lakini sasa habari njema ni kwamba ule ufalme ambao tulinyang'anywa na shetani, ile mamlaka ambayo tulinyang'anywa na shetani, Yesu amekuja kuirudisha tena kwetu. Haleluya! Kwa hiyo habari njema tulizonazo ni kurudi tena kwa mamlaka ndani ya mwanadamu kupitia jina la Yesu. Ndizo habari ambazo tumezileta mahali hapa, na kwa siku hizi 8 habari hizo zitasema mahali hapa. Yesu Kristo anatueleza tuwakaribishe wale ambao wanasumbuliwa, wale ambao wanateswa. Yesu yuko tayari kuwaweka huru. Ndio maana tunasema ni habari njema, kufunguliwa kwa wale waliofungwa. Mtume Paulo anasema habari njema za kufunguliwa kwa wale waliofungwa, wale waliokuwa mateka kurejeshewa uhuru wao. Kwa siku hizi 8 watumishi wa Mungu hawa watazisema hizo habari njema kwa kila kiumbe ambaye atasikia na kuamini, yeye ataokolewa. Ndizo habari tumezileta mahali hapa. Watu wa Mungu hawa wametoka safari ya mbali, ni mkoa mwingine, lakini wakachagua kuja hapa Ipagala kwa ajili ya kuisema habari ya Yesu. Hivyo nikukaribishe mkazi wa Ipagala na viunga vyake. Wewe unayepita kwa njia ya usafiri kukatisha viwanja hivi, unaweza ukasimama ukazisikiliza hizi habari. Wewe unayesikia ukiwa nyumbani, unaweza ukasogea mahali hapa. Lakini habari njema ni kwamba walio na magonjwa, walio na vifungo, yuko Yesu Mnazareti ambaye anaweza kufungua hivyo vifungo. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu na asifiwe sana. Basi nikukaribishe sana wewe mkazi wa Ipagala, na nikukaribishe kuungana nasi katika viwanja hivi kwa ajili ya mkutano kwa siku hizi tulizonazo mpaka Jumapili, na ninaamini ya kwamba Yesu mtenda miujiza atatenda miujiza katikati ya mji huu wa Ipagala. Basi ni heshima yangu baada ya kujitambulisha nimkaribishe mchungaji.